Serikali ya kaunti ya Nyeri imewahamasisha watu wanaoishi mjini kusalia huko huko ili kujaribu kudhibiti kuenea kwa virusi vya Corona. Martin Munene anatuarifu mikakati serikali ya kaunti ya Nyeri iliyoweka kufikia sasa.
Naam, asante sana Babu, na bila shaka kama unavyosema ni mwito ambao umetolewa kwa wale wote wanaokaa mijini kuhakikisha kwamba hawasafiri sana katika vijiji ama katika kaunti kama hii ya Nyeri. Manake serikali inasema kwamba watu ambao miaka yao ama miaka yao imepita labda miaka kama 60 na wazee wengi huwa mashinani kama maeneo haya yanavyojulikana, na inasemekana kwamba watu hawa wako kwa hatari ya juu sana kama basi watakutana na mtu ambaye ako na dalili ama wako katika hatari ya kupata virusi hivi vya Corona. Na hii leo tunatarajia kwamba kaunti ya Nyeri itaanza kwa mara ya kwanza kunyunyizia dawa katika maeneo mbalimbali hapa mjini. Tunatarajia kwamba maeneo ambayo magari ya kuabiri watu huwa yako ama kwa steji, tunatarajia kwamba hiyo ni eneo moja ambayo tutaweza kuona wataalam wakifika pale na kunyunyizia dawa. Pia vile vile katika soko mbalimbali hapa katika kaunti hii ya Nyeri tunatarajia kwamba shughuli hiyo pia itaanza hii leo. Ilikuwa inatarajiwa kuanza jana, lakini kulikuwa na matatizo haswa ya anga, manake kulinyesha sana. Pia vile vile serikali ya kaunti ya Nyeri imesema kwamba wanaweka mikakati kuhakikisha kwamba maeneo yote ambayo yanaingia katika kaunti hii ya Nyeri ama barabara zote ambazo zinaelekeza wanaosafiri katika kaunti hii ya Nyeri watakuwa wakiweka vizuizi, na pale watakuwa na vipima joto kuhakikisha kwamba mtu yote ambaye anaingia katika kaunti hii ya Nyeri basi anafanyiwa uchunguzi ama anaweza kupimwa joto. Na niseme kwamba wakati huu ambapo nazungumza sasa niko nje ya afisi ya gavana, na kama unavyoona kuna mkutano ambao unaendelea hapa. Hata naona ni kukamilika, mkutano huu unakamilika. Ni mkutano ambao umewajumuisha baadhi ya viongozi katika kaunti hii ya Nyeri. Kuna kamishna wa kaunti, kuna gavana wa kaunti hii ya Nyeri, naona waziri wa afya wa kaunti hii ya Nyeri, watu pia viongozi wa vitengo mbalimbali kama vile kiongozi wa shirika la Msalaba Mwekundu katika eneo la kati na muona hapa, na wengine wakiwa tu ni kamati ambayo imeletwa pamoja kuhakikisha kwamba wanakabiliana na athari ya kuenea kwa virusi vya Corona katika kaunti hii ya Nyeri na katika eneo hili. Hivyo basi tunatarajia masuala ambayo watakuwa wakizungumzia baada ya mkutano huu ni moja na mapendekezo ama matakwa ya serikali kuu kwa serikali za kaunti kutafuta mahali ambapo labda kukatokea maradhi haya katika kaunti, mahali ambapo wanaweza peleka watu. Hivyo basi tunatarajia gavana na pia kamishna wa kaunti watakuwa wakituweza kutuarifu ni mikakati gani wameweka, ni wapi wameweza kupata labda watu wanaweza kaa na kuendelea na shughuli zao. Kutoka kwangu narejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.